Yaani kitu cha ajabu, sisi tunavyoshirikishwa mahali popote pale. Kama ni sehemu ya mbunge, mbunge tumekaa naye mara nyingi, mara mia, mara ngapi tunakaa naye. Na serikali, mkuu wa mkoa anakuwepo, mkuu wa wilaya anakuwepo, mbunge anakuwepo. Mara nyingi sana. Na barua zote tunazoalikwa sisi zipo nyumbani, ningilete yani yako mengi mno. Sasa kwa hiyo na mbunge anakuwepo. Sasa sijui mbunge ndio yeye ana vikao vingi na wananchi kila wakati. Na mbunge wetu kwani tunamshukuru kwa Mbeya yetu anavyoijenga. Wote tunaye, tuko bega kwa bega na huyu mbunge wetu, mambo anayoyafanya. Hafanyi yeye siri. Sasa kama anafanya siri watu wange tungemsifu namna gani? Kwenye vilio tunakuwa naye. Yeye hayupo atake wa Dodoma, lakini wako wawakilishi watoto wake hapa. Tunakuwa nao kwenye vilio, wanatoa misaada aina mbalimbali. Yaani mbunge ndio yeye ndio mwenye mji, ni mambo mengi sana anayoyafanya. Mkuu wa wilaya tunakuwa nao, mkuu wa mkoa tunakuwa nao. Mimi sielewi hao watu wanaolalamika, sijui watu binadamu. Huwezi kujua kuna watu unaweza wewe unatembea kumbe kuna watu wasioelewa. Mimi siwajui hao watu nani wanalalamika. Kwa sasa hivi huwezi kulinganisha sijui na sehemu nyingine. Bunge lichokifanya ni mambo makubwa makubwa mengi mengi, hayana hesabu. Mengi. Ukienda kwenye bajaji yupo, ukienda kwenye bodaboda yupo, ukienda kwa kina mama kila sehemu vikundi na vikundi yupo, misaada ina mbali mbali, mpaka kwenye vyama, kwenye chama yupo, kila kitu anatoa misaada mengi.
Jina naitwa George Gilbert Lioto, ni chifu wa hapa Mbeya. Kwa kweli, kiukweli haya yaliyozungumzwa ya kusema kwamba kuna baadhi ya watu hawashirikishwi katika shughuli za maendeleo au taarifa zinazotolewa kuhusu maendeleo yanayofanyika katika mkoa wetu wa Mbeya, naweza kusema sio za kweli. Ushirikishwaji uko mkubwa sana. Kwa mfano sisi machifu, hakiwezi kikatokea kitu hapa mjini au hapa Mbeya bila sisi kupata taarifa. Huwa serikali inatushirikisha kwa kiasi kikubwa sana. Wametushirikisha kwenye utiaji saini mradi mkubwa wa maji kutoka Kiwira. Tumeshirikishwa katika utiaji saini wa barabara 4 za kilomita 39 kutoka Nsalaga mpaka
Barabara. Uwanja wa ndege.
uwanja wa ndege wa Mbeya. Kwa kweli tunashirikishwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa jina mimi naitwa John Mnyolima Mwashinga.
Kofia hiyo
Kweli hapa kwetu sisi Mbeya maendeleo yote ni mazuri, yote maendeleo kama walivyoongea waliotangulia, maendeleo yote tunashirikishwa na tunayafanya, hayana matatizo. Hata mbunge wetu ambaye tunaye, kazi anayoifanya, anafanya kazi vizuri sana, anafanya kazi kubwa, na tunamshukuru kama Mungu amsaidie, Mungu ampe
awe
maisha marefu.
huyu.
Naitwa Jerusalem Mwambaraga Mwambongo, ni mkazi wa kata ya Iganjo. Masuala shughuli za mbunge Tulia. Tulia anatufanyia kazi nzuri nzuri sana sana sana. Tumekaa katika mkoa wa Mbeya, tumefanya kazi na wabunge wengi, lakini Tulia kazi anayofanya ni nzuri sana. Anatujali sana wananchi wake. Hana ubaguzi wa makabila wala nini. Anafanya kazi vizuri kabisa, tumeridhika na kazi yake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amuongeze siku, aendelee tena kwa mbunge. Hakuna mbunge tena mwingine atakayempenda kama Tulia kwa jinsi alivyotuweka na alivyoiboresha Mbeya. Mbeya ameibadilisha kuliko ilivyokuwa. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki. Kama kuna kitu chochote ambacho wanataka wakifanye ndani ya maeneo tunayoishi sisi wananchi, tunaitana, tunakaa kwa pamoja na tunaamua kwa pamoja, tunaniviana. Hakuna kitu ambacho wanakipitisha peke yao bila wananchi wenye maeneo haya.
Mimi naitwa Michael Ilanga. Kichewa hapa ni katibu msaidizi wa MACHIFU Mbeya, lakini mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ilomba. Kwa kweli dada yetu amekuja pale, ametuletea madawati awamu ya kwanza dawati 100. Awamu ya pili tena ametengeneza madawati, bado hatujachukua dawati 60, ambapo atakuwa amemaliza kabisa tatizo la watoto kukaa chini.
Lakini vile vile dada yetu ametuahidi, kwa sababu shule yangu ni chakavu, naweza nikasema shule ile ndio shule kongwe kuliko shule zote hapa Mbeya. Haki ile shule imeanzishwa mwaka 1930 ikiitwa Ilomba Boys School, ilikuwa ni shule ya machifu. Ameahidi kuikarabati. Sasa vyote hivyo ni ushirikishwaji, maana siku hiyo anaongea na wazee walikuwepo. Lakini labda nigusie swala moja tu. Lakini niseme hao wazee ambao wanajiita wazee, sawa? Hao wazee tunawafahamu. Wazee wengi kwa kipindi cha nyuma walikuwa upinzani wale wazee. Na ni wazee ambao sio wenyeji wa Mbeya. Tuliwahi kumuita hata mkuu wa wilaya kwamba mnapoita wazee, wazee kamili mtuambie sisi tutakuitia kwamba wazee ni hawa na hawa na hawa. Lakini wale wote wale wengi wanatoka Sokomatola kama mlivyosema kwamba wanataka sijui soko la Sokomatola lija hawajashirikishwa. Wengi wanatoka maeneo yale. Wote hao wanaojifanya wadau wa maendeleo wazee, mimi nawafahamu hata kwa majina. Kwa sababu mimi katika kundi la wazee nipo katika, ni mwenyekiti wa wazee wa halmashauri ya jiji. Lakini wazee wale ambao niko kwenye kundi langu hawezi wakasema mambo kama hayo. Ila hao wazee kwa kweli mimi ningeomba kama kuna mkanda tuwaone, tukishawaona tuwaite. Maki hao wanaonekana kila kitu kinachofanywa Mbeya wanapinga. Labda mimi nichukulie katika eneo letu la Mwasengo lile. Tulikuwa tuna shule ya sekondari. Dada yetu ametujengea. Na kwa mara ya kwanza dada yetu anaanza kutoa misaada. Ameanzia Mwasengo pale. Alileta bati mzee Mweshinga bandu kama 5, akaleta mifuko ya simenti 100. Na siku ile kulikuwa na wenye viti wa vyama vya upinzani walikuwa wanakataa kuja, lakini mimi nikawaambia siku hiyo tutaonana 2020 na 19. Na bahati nzuri uchaguzi unakuja, wote wamebwagwa chini na shule ndio imesimama. Hata siku hiyo tupo kwenye kikao pale Sokomatola, mimi nilisimama nilimpongeza, nikamwambia kwa kweli dada yetu umefanya kazi, umejenga na daraja inayoenda sekondari ya Mwasengo. Palikuwa hapana umeme Mwasengo, saizi pana umeme sekondari. Sasa watu wanataka nini mjomba?
Ndio. Mimi nashukuru sana waandishi wa habari. Najua kazi yenu mnaifanya. Najua serikali yote pale sisi wanaitegemea waandishi wa habari, na ndio watu wanaweka mazuri au wakayaweka mabaya kama ni watu hawajawa makini katika uandishi wa habari. Lakini mimi tunashukuru sana mambo mnafanya utafiti kwamba mpate uhakika wa namna gani, na hapo mmetuuliza kwamba mnashirikishwa vipi na serikali na nini. Naona tumeongea mengi na mnasema kuna watu wengine wanalalamika kwamba hawashirikishwi. Mimi ninachoomba kwamba waandishi wa habari mnachokifanya ni kizuri sana kuhakikisha kwamba ni kweli au ni uongo. Sisi tumeshaueleza kwamba sisi na serikali tuko pamoja, mambo mengi tumeshaeleza. Naona umetufahamu. Lakini kama hao watu wanalalamika kwamba wao hawashirikishi, mimi nawaambia waandishi wa habari, labda kuwaeleza nyinyi leo kwamba sisi hapa rais wetu yuko mkuu wa mkoa na ndio mwenye amri zote pamoja na mkuu wa wilaya na wakurugenzi wake wote, wafanyakazi wake wa chini. Ndio serikali yetu. Sasa kama wao wanaona kama wanadhulumiwa, mimi naona wameona mkuu wa wilaya, kwa nini wewe mkuu wa mkoa, kwa nini unatukwepa sisi kututisha mambo yote? Aidha uende kwa mkuu wa wilaya, kwa nini wewe mkuu wa wilaya sisi mnatuacha? Wale watapata jibu kuliko kwenda vyombo vya habari wanaanza malumbano. Hiyo hili jambo sio mzuri. Waende huko wakalalamike, wajue. Wende mkuu wa wilaya na wakwepa kweli, wende mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa hawajui. Sasa wakajijulisha kwamba wao ni wanani na nini. Sidhani
Pata habari saa 24 kupitia HAROUB TV.